Kwa jina naitwa Shabani Mohamed, katibu mkuu wa soko kuu la wilaya Nachingwea. Napenda kwanza kutambua kwa uwepo wa baadhi ya mabenki madogo madogo ambayo kwamba anafanya shughuli za mikopo ya wajasiriamali wadogo wadogo. Mikopo ambayo kwamba ndani yake watu huchukulia kama sehemu ya kujikimu kimaisha na kufanya shughuli za maendeleo. Lakini hiyo mikopo kwa wafanyabiashara sio mzuri, sio mizuri kwa sababu mikopo yao inakuwa na riba kubwa, lakini pia inakuwa na mfumo sio rafiki. Kwa mfano leo umeenda kuchukua mkopo na kuanza kufanya hizo biashara, lakini siku ile uliochukua mkopo, siku ya pili unatakiwa uweze ukaanze kurejesha yule mkopo. Imeleta athari baadhi ya wafanyabiashara wetu wengine kukimbia kabisa sokoni. Kwa mwaka jana walitokea kama wawili au watatu wale walioweza kukimbia kwa ajili ya kuwabana ile mikopo ya kausha damu. Kwa hiyo sio vibaya serikali ikachukua mifumo hiyo na kusimamisha na au kuifungia kabisa ile mikopo kwa mifumo iliyokuwepo. Hasa mikopo mingi inashindwa kuwa na mwongozo uliokuwa bora. Leo.
Kwa majina naitwa Saidi Saidi Mtulinge alimaarufu ndi wetu Msafi. Wanazifungia sehemu kubwa, wengi tutaathirika, ikiwemo na mimi ninayezungumza. Kwa hiyo sehemu kubwa wasifungiwe. Ninachoomba serikali waangaliwe, wakae pamoja ili waangalie wapi wamekosea ili warekebishwe.
Naitwa Somoe Bakari Mpundani, natoka Lindi mjini na niko Nachingwea, mfanya biashara wa samaki. Kausha damu mimi nawafahamu, lakini ninachowashangaza kausha damu kitu kimoja. Ukaenda kukopa hela wanataka uanze kutoa hela. Je, kwa kama nina hela ningeenda kukopa? Ndio hilo ninalolalamika mimi, na pia vile vile riba wanazidi kuweka nyingi, ndio maana wengi tunashindwa kwenda kukopa. Ila tu ndio hilo ninalolalamika, cha kusema kwamba inabidi utoe hela 100,000 au 50,000 ndio upate mkopo. Je, ningekuwa na hela ile ningekuja kukopa? Hilo ndio ninalolalamika mimi. Nimemaliza.
Kwa jina naitwa Maimuna Matembezi. Kwa jinsi ninavyofahamu kausha damu kiundani, kutokana na asilimia ya mkopo wao, asilimia ya mkopo wa kausha damu, mimi nikishaenda pale kuomba mkopo inabidi nitoe shilingi 3,000. Mkopo wa kwanza unaanza na 50,000 mpaka 70,000 hadi 100,000. Tujitahidi tulipe kwa wakati. Endapo hauwezi kulipa ule mkopo, na waomba wenzangu wajasiriamali tusichukue pesa ya wenyewe. Mfano hapa tumeandikisha mkopo benki tangu mwaka jana mpaka saizi hatujapewa shilingi 100 nyeusi, na ndio maana tunachukua jukumu la kukopa kausha damu.